Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ndugu wanadarsa, leo ni darsa ya mustalahul hadith katika kitabu cha Taisiru Mustalahul Hadith, na leo tunasoma khabarul ahad almaqbul almuhtafu bilqara'in. Tunasoma khabarul ahad almaqbul almuhtafu bilqara'in, khabari za ahadi au khabari ya ahadi yenye kukubalika iliyozungukwa na karina. Wa fi khitami aqsami almaqbul, na katika mwisho wa vigawanyo vya khabarul maqbul, abhathul maqbul, kuna mlango wa maqbul almuhtafu bilqara'in, uliozungukwa na karina. Yani kuna khabarul maqbul ambayo imezungukwa na karina. Walmuradu bilmuhtafi bilqara'ini, na kinachokusudiwa kwa neno hili almuhtafu bilqara'ini, ai maana yake alladhi ahata waqturina bihi, ni ile habari ambayo imezungukwa na imekutanishwa minal umuri zaida, na mambo ya nyongeza, ala ma yatatallabuhu almaqbul, juu ya yale mambo ambayo yanahitajiwa na khabarul maqbul, minashuruti, miongoni mwa masharti. Wa hadhihi al-umuru zaida, na haya mambo ya nyongeza, allati taktarinu au allati tuktaranu bil khabari al-maqbul, ambayo hukutanishwa na khabarul maqbul. Wa hadhihi al-umuru zaida, na haya mambo ya nyongeza, allati tuktaranu bil khabari al-maqbul, ambayo hukutanishwa na khabarul maqbul, taziduhu quwwatan, huwa yanaiongezea nguvu hiyo khabarul maqbul, watajalu lahu miza, na yanaifanya hiyo habari kuwa na utofauti, ala ghairihi, juu ya habari nyingine, au ala ghairihi, juu ya nyingine, min al akhbari al maqbulati al ukhra, miongoni mwa habari zenye kukubalika nyingine, al khaliya, zilizopita, an tilka al umuri zaida, kutokana na hayo mambo ya nyongeza. Waturajihuhu alaiha, na huipa nguvu juu yake, au na yale mambo huyapa nguvu hiyo habari juu yake. Tutazame anwa'uhu, aina zake. Alkhabaru almuhtafu bilqara'ini anwa'u, habari iliyozungukwa na karina iko aina nyingi. Ashaharuha, aina iliyo mashuhuri zaidi kuliko aina nyingine. Alkhabaru almuhtafu bilqara'ini ma akhrajahu shaykhan, ni ile hadithi walioikhariji mashekhe wawili, fi sahihaihima, katika sahihi zao, Sahihi Bukhari wa Sahihi Muslim. Mimma lam yablugh hadd almutawatir, miongoni mwa ile hadithi ambayo haijafikia kiwango cha mutawatir. Faqad ihtufa bihi qara'inu, kwa hakika hadithi kama hiyo imezungukwa na karina. Minha, miongoni mwa hizo karina, kwanza kabisa jalalatuhuma fi hadha sha'n, ni ule ukubwa wao hao maimamu wawili Bukhari na Muslim katika jambo hili la hadithi. Hiyo ndiyo karina ya kwanza inayopelekea hadithi ikiwemo humo kuwa na nguvu.
Cha kwanza kabisa, jalalatuhuma fi hadha sha'n, ni ule ukubwa wao maimamu hawa wawili katika jambo hili la hadithi. Karina ya pili, taqaddumuhuma fi tamyizi sahihi ala ghairihima, ni kule kutangulia kwao katika kupambanua hadithi sahihi juu ya hadithi nyinginezo zisizokuwa hizo. Yani ni kule kutangulia kwao katika kupambanua sahihi juu ya vitabu vingine visivyokuwa hivyo vya kwao viwili. Hiyo ni karina ya pili, wametangulia sana hao. Karina ya tatu, talaqi ulamai likitabaihima bilqabuli, ni kile kitendo cha wanawazuoni kuvipokea vitabu vyao kwa kuvikubali. Wanawazuoni wamevipokea vitabu hivi viwili Bukhari na Muslim kwa kuvikubali. Hiyo ni karina ambayo inaonyesha hadithi ikitolewa humo inakuwa na nguvu. Wa hadha talaqi wahdahu, na upokeaji huu peke yake, aqwa fi ifadati alilmi, ni wenye nguvu zaidi katika kufidisha elimu, min mujarrad kathrati turuqi, kuliko wingi wa njia tu, alqasirati an tawaturi, unaofupizika kunako mutawatiri. Kile kitendo cha kupokelewa vitabu vyao kwa kuvikubali peke yake, jambo hilo lina nguvu zaidi katika kufidisha elimu kuliko wingi wa njia tu unaofupizika na idadi ya mutawatiri. Lakini pia khabarul maqbuli almuhtafu bilqaraini, nyingine almashhur, ni hadithi ambayo inapata sifa ya mashuhur. Pia hiyo ni khabarul ahad almaqbul almuhtafu bilqaraini. Almashhur idha kanat lahu turuqun mutabayina, hadithi mashuhuri inapokuwa ina njia nyingi zenye kuweka wazi, salimatun, zilizosalimika, kulluha, njia zote hizo zimesalimika, min dhu'fi ruwati wal ilal, kutokana na udhaifu wa wapokezi na zimesalimika kutokana na illa. Sasa habari hiyo ambayo ni mashuhuri ikiwa ina njia nyingi ambazo zimeweka wazi, zimesalimika njia zote kutokana na udhaifu wa wapokezi wa hadithi na udhaifu wa illa, pia hiyo inakuwa ni khabarul maqbul. Kwa sababu gani? Muhtafu bil qara'in. Qarina ni nini? Ni kuwa ni mashuhuri hiyo. Lakini hadithi nyingine au khabarul ahadi nyingine ambayo ni maqbul almuhtafu bil qara'ini, al khabarul musalsalu bil a'immati al huffadh al mutqinin, ni habari ambayo imepokelewa na maimamu mahufadhi wenye kufanya vizuri, haithu la yakunu ghariba, kwa namna ambavyo hadithi hiyo isiwe gharibu. Pia hiyo inaitwa khabarul ahad almaqbul almuhtafu bilqara'in. Wakatoa mfano wakasema, kal hadithi alladhi yarwihi alimamu Ahmad an al-Imam Shafi'i, ni kama vile hadithi ambayo anaipokea Imamu Ahmad kutoka kwa Imamu Shafi'i, wa yarwihi Shafi'i an al-Imam Maliki, na anaipokea Imamu Shafi'i kutoka kwa Imamu Maliki. Wa yushariku al-Imamu Ahmadi ghairuhu, na wanashirikiana na Imamu Ahmad wapokezi wengine fi riwaya, katika kupokea anil Imam Shafi'i, kutoka kwa Imamu Shafi'i. Wa yushariku al-Imam Shafi'i kadhalika ghairuhu, na anashirikiana Imamu Shafi'i hivyo hivyo na wapokezi wengine fi riwaya, katika kupokea anil Imamu Malik, kutoka kwa Imamu Malik. Pia hiyo ni karina inayoipa nguvu khabarul ahad. Sasa tutazame hukumu yake. Huwa arjahu, nayo ni hadithi yenye nguvu zaidi, min ayi khabari maqbul, kuliko habari yoyote yenye kukubalika, min akhbari al-ahadi, miongoni mwa akhbarul ahadi. Falau ta'aradha al-khabaru almuhtafu bilqara'ini, lau itagongana habari iliyozungukwa na karina tulizozieleza, ma ghairihi min al-akhbari al-maqbula, ikagongana pamoja na habari nyingine zenye kukubaliwa, quddima al-khabaru al-muhtafu bilqara'in, itatangulizwa ile habari iliyozungukwa na karina kwa sababu ina nguvu. Sasa leo tutaishia hapa katika somo yetu ya mustalahul hadithi, lakini somo linalofuatia tutakuja kutazama al-mabahathu thani, tafiti ya pili, taqsimul khabari al-maqbul ila ma'mulin bihi wa ghairu ma'mulin bihi, mgawanyo wa habari ambayo ni makbul kwenda katika ile inayofanyiwa kazi na ile isiyofanyiwa kazi. Tutaona ni habari ipi al-maqbuli ma'mulun bihi inayofanyiwa kazi Na ipi ambayo ghairu maamulin bihi, haifanyiwi kazi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie taufiki katika masomo haya, innahu waliyu tawfiki. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.